Ni kukaribishe tena mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi kila siku ambapo tumekuwa tukijuzana taarifa mbalimbali kuhusiana na zile ambazo zinajiri katika uga wa kimataifa. Taarifa ambayo sasa hivi inazidi kusambaa sana ni taarifa inayomhusu Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo amefanya mazungumzo na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, na kwenye mazungumzo hayo jambo kubwa ambalo ameliahidi Rais Putin ni kuwa Urusi itaunga mkono haki ya Irani ya kurutubisha uranium. Taarifa inasema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow itaendelea kuiunga mkono Iran katika haki yake ya kurutubisha uranium, akisisitiza kuwa suala hilo ni kipengele muhimu na cha msingi katika ushirikiano wa mataifa hayo mawili. Akizungumza kwa njia ya simu na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian siku ya Jumatatu, Putin alibainisha kuwa Urusi inatambua haki ya Iran chini ya makubaliano ya kimataifa, huku akitarajia kwamba mazungumzo yanayoendelea kuhusu azimio namba 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yatapata matokeo chanya. Katika mazungumzo hayo, Putin pia alieleza hatua zilizopatikana katika mkutano wake wa hivi karibuni na Rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska nchini Marekani, akisema matokeo chanya ya mazungumzo hayo yanaweza kusaidia kufanikisha suluhu ya mgogoro wa Ukraine. Lakini kwa upande wa Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisisitiza dhamira ya Iran kuendeleza ushirikiano wa kimkakati na Urusi, ikiwemo ujenzi wa reli ya Rashti Astara ambayo itaunganisha Ghuba ya Uajemi na Urusi kupitia koridori ya usafirishaji ya kaskazini kusini. Pia alitambua nafasi ya mashirika ya kikanda kama SCO, BRICS na EAEU katika kuimarisha ushirikiano wa pande nyingi dhidi ya siasa za upande mmoja. Putin aliongeza kuwa ushirikiano wa Moscow na Tehran unaendelea kukua kwa kasi, akibainisha ongezeko la asilimia 11 katika biashara baina ya mataifa hayo mawili katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, pamoja na maendeleo ya miradi ya nyuklia na miundombinu ikiwemo kiwanda cha Bushehr. Kauli ya Putin kuhusu urutubishaji wa uranium imekuja kipindi ambacho suala la nyuklia la Iran limeendelea kuwa chanzo cha mvutano kati ya Tehran na mataifa magharibi, hususan nchi ya Marekani pamoja na Israel. Ni taarifa hiyo mtazamaji, ambayo Rais wa Urusi Vladimir Putin ambapo amezungumza na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian kwa njia ya simu, huku akizungumza mambo mengi sana, lakini jambo kubwa ambalo amezungumza ni kuhusiana na mpango wa Urusi kuiunga mkono nchi ya Irani kwenye kurutubisha uranium zake. Sasa mtazamaji, kauli ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba Moscow itaendelea kuunga mkono haki ya Iran ya kurutubisha uranium si maneno ya kawaida ya kidiplomasia, bali ni ujumbe mzito wa kisiasa unaobeba alama tatu kuu. Kwanza ni changamoto kwa Magharibi, lakini mbili ni kuimarika kwa ushirikiano wa Moscow na Tehran, lakini tatu ni ujumbe wa kuimarisha ushawishi wa kanda ya Eurasia. Kwenye upande wa changamoto kwa Magharibi ni kwamba kwa muda mrefu sana Marekani na mataifa ya Ulaya yamekuwa yakipinga mpango wa nyuklia wa Iran, yakihofia kwamba Tehran inaweza kutumia teknolojia hiyo kutengeneza silaha za nyuklia. Lakini Urusi sasa imechukua msimamo tofauti kwamba kuhalalisha haki ya Iran chini ya mkataba wa kuzuia ueneaji wa silaha za nyuklia NPT. Lakini kauli ya Putin inamaanisha kuwa Moscow iko tayari kusimama kinyume na shinikizo la Magharibi, hasa katika kipindi hiki cha mivutano ya kivita na vikwazo vya kiuchumi. Jambo lingine ni ushirikiano wa kistratejia na Iran. Urusi na Iran zimekuwa zikizidisha uhusiano wao kwa miaka hivi karibuni, kutoka kwenye sekta ya nishati, biashara hadi ushirikiano wa kijeshi na kiusalama. Ujenzi wa reli ya Rashti Astara na maendeleo ya mradi wa nyuklia wa Bushehr ni vielelezo vya karibu zaidi vya ushirikiano huo, ambapo Putin alipotamka wazi kwamba ataendelea kuunga mkono urutubishaji wa uranium wa Iran, aliashiria kwamba Urusi iko tayari kushirikiana na Tehran kwa wakati wowote katika miradi mikubwa, hata kama dunia ya Magharibi haitaridhika. Inatoa taswira kwamba kuna ushirikiano wa kipekee baina ya Urusi pamoja na nchi ya Iran, licha ya kuwa mataifa magharibi yakipanga kulimbikiza vikwazo dhidi ya nchi ya Iran, lakini bado kumeonekana kuna mshikamano mkubwa zaidi kupitia mataifa haya mawili baina ya Urusi pamoja na Iran. Hii pia inatoa ujumbe wa kijiografia na ushawishi wa Eurasia. Kauli hiyo inapaswa kuangaliwa ndani ya mfumo mpana kwa ushirikiano kupitia BRICS, SCO na EAEU. Haya ni majukwaa ambayo yanajaribu kuunda mfumo mpya wa dunia unaopinga uonevu wa upande mmoja wa Marekani. Kwa kuunga mkono mpango wa nyuklia wa Iran, Urusi inapeleka ujumbe kwamba mataifa ya Eurasia yanaweza kuamua mustakabali wao bila ridhaa ya Magharibi.
Sasa nikwambie kitu mtazamaji, moja kati ya mataifa ambayo kwa hivi sasa yameamua kuamka sana kupinga kile ambacho wanaita udhalimu wa nchi ya Marekani hapa duniani ni nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Iran. Mara nyingi zimekuwa zikikinzana na ile miiko ya nchi ya Marekani ambayo imekuwa mara nyingi ikihusudu lakini ikipandikiza katika nchi washirika mbalimbali. Hata kwenye vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi, Marekani yuko upande wa Ukraine akisaidiwa na mataifa magharibi ambayo yapo katika ule umoja wa NATO, nikizungumzia Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na nchi nyingine. Inatoa picha na tafsiri kwamba upande ambao Marekani huwa wanasupport, mara nyingi Urusi lazima iwe against, yani iwe mpingaji kwenye upande ule. Ndio maana kuna masuala ya Cold War kipindi kile tuliona Marekani akiwa na sera yake ya capitalism, lakini Urusi akiwa ni Msovieti, masuala ya socialism. Kwa hiyo hata sasa hivi inatoa tafsiri kwamba Irani ameegemea sana kwa Urusi, ndio maana hata nchi zao zimekuwa na ushirikiano. Ukichunguza vizuri utakuta urafiki kati ya Irani, utamkuta pale kuna Urusi, utamkuta hapo kuna China, utamkuta hapo kuna Korea Kaskazini. Ukichunguza kwa Marekani huku washirika wake utakuta kuna Marekani, utakuta kuna nchi zote za magharibi zile mataifa ya Ulaya yale, lakini utakuta kuna nchi kama vile Korea Kusini, kuna nchi kama vile Japan na nchi nyingine nyingine ambazo zimekuwa washirika wa Marekani kwa muda mrefu, pamoja na nchi ya Israel ambaye mara nyingi amekuwa akisuguana na nchi ya Irani kwenye masuala ya kidiplomasia kwenye ukanda wote wa Mashariki ya Kati. Kitu ambacho kinafanyika hapa, ushirikiano kati ya Putin na nchi ya Iran, ni kwamba inaonyesha wazi kwamba hii ni mikakati endelevu ya kuweza kubadili mizani ya nguvu duniani, kwamba isiaminike tu Marekani ndiye ambaye ana nguvu na upande wake, lakini pia hata ule upande wa mataifa ambayo yamekuwa yakipinga nchi ya Marekani basi nayo yaweze kupata nguvu na ushawishi duniani. Ndio maana tunaona nchi kama Burkina Faso kwa hapa bara la Afrika ni moja kati ya nchi ambayo ina uhusiano mzuri sana nchi ya Urusi kuliko mataifa yale ya Marekani, mataifa ya kimagharibi, mataifa kama Uingereza, Ufaransa, Ureno, Ujerumani na mataifa mengine. Sasa mazungumzo ya simu baina ya Rais Pezeshkian pamoja na Rais wa Urusi Vladimir Putin pia alimwadisia kidogo kile ambacho alizungumza na Rais Donald Trump, huku ikulu ya Tehran ikiamini kwamba muda wote kupitia mazungumzo ambayo yalifanyika Alaska baina ya rais wa Marekani na rais wa Urusi yanaweza yakasababisha mapatano katika vita vya Ukraine pamoja na Urusi, mwisho wa siku amani ikaweza kupatikana katika hii dunia. Hata kwenye vita vya siku 12 tuliona Rais Putin akijaribu kuweza kuzungumza na viongozi wa Iran na kutoa mustakabali kwamba mzozo huo uweze kuisha haraka, na hawakupenda kuona vita vile vikiweza kuendelea kwa muda mrefu kama ambavyo nchi yake imeingia vitani tangu mwaka 2022 na nchi ya Ukraine hadi hivi leo vita vinaendelea katika ardhi ya Urusi pamoja na Ukraine. Mtazamaji, share maoni yako kuhusiana na mazungumzo haya baina ya rais wa Urusi na rais wa Iran walichokizungumza, kisha baadaye tutapitia kwenye komenti zako ili tujue basi ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza kuhabarika zaidi na Zone Media katika wakati ujao. Jina langu naitwa Victor Moshi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.